Habari za muda huu ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha ujasiriamali. Leo hii niko na mgeni wetu anaitwa Oscar, lakini pia ataendelea kujitambulisha. Tupo kwenye mada hii ambayo inaitwa jinsi ya kuanza biashara, kwa sababu tumekuwa tuna maswali mengi sana kwa hasa vijana wengi wanasema ninashindwa kuanza biashara kwa sababu sina wazo wala sina mtaji, yani capital, sina hata pesa za kuanzia biashara, kwa hiyo siwezi nikaanza biashara. Kwa hiyo hebu tutapata mfano au tutapata kuona wenzetu waliojihusisha na masuala ya ujasiriamali, jinsi walivyoanza na hapa walipofika. Je, changamoto gani walizopitia na hadi kufikia hapa walipo? Je, wewe nani kijana unayesema kuwa sina wazo na wala sina mtaji, hebu leo tujifunze kwa huyu mwenzetu Mr. Oscar atatupa uzoefu wake na atatueleza na pia anaweza akatushauri. Karibu sana. Ndugu Oscar, karibu sana.
Asante.
Tuko hapa unaangaliwa na watu mbalimbali na wangependa kusikia kutoka kwako kwa swala zima la ujasiriamali.
Ndio. Yeah.
Wangependa pia kufahamu jinsi ulivyoanza kuanzia mwanzo kabisa, historia yako, kwa sababu najua hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Ndio. Yeah. Yeah, ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo namna gani ulianza mpaka hapa ulipofikia, ili nao waseme kuwa hakika inawezekana.
Yeah, ni kweli.
Karibu sana, anza kujitambulisha, afu utaeleza historia yako na kutueleza changamoto na mafanikio. Karibu sana.
Sawa. Basi mimi naitwa Oscar, Oscarius Elmes Mihonga Taile. Kwa sasa hivi bado ni mwanachuo ambaye anaendelea kusoma katika chuo cha maji, lakini najishughulisha na shughuli za ufundi bomba. Ni fundi ambaye nilikuja hapa mwaka 2020, tangu mwaka 2020 hadi mwaka huu 2025, kuna hatua kubwa nimeipiga tofauti na jinsi ambavyo niliweza kufika hapa kwa mara ya kwanza. Kiuhalisia ufundi nilikuja hapa chuo cha maji nikiwa na ujua, lakini sio katika utaalamu wa hali ya juu. Lakini nilikuwa natamani nitumie ufundi uweze kuniingizia pesa kutokana kwamba nyumbani kwetu kipato chetu hakikuwa kizuri kiasi kwamba cha mimi kuweza kujihudumia mahitaji yangu yote nikiwa hapa chuo. Kwa hiyo kitu kanipatia nguvu kwamba kwa kuwa nina uwezo fulani ndani mwangu, basi inabidi nianze kufanya kazi za ufundi ambazo zitanisaidia mimi hapo kuweza kujiingizia kipato changu cha hapa chuoni, nipate pesa ya kula, nipate pesa ya matumizi mengine na kadhalika. Kwa sababu nilikuwa nikiomba hata pesa nyumbani, nikitumia shilingi 10,000 basi ni 10,000 kwa mwezi, na ukipiga tena simu hapa ni muda mrefu unakuwa umepita. Kwa hiyo kitu kanipatia nguvu kwamba inabidi nipambane, nihangaike niweze kupata chochote kitu, niweze kupata fedha kuweza kujikimu nikiwa hapa chuo. Nilipambana, lakini nilikuwa nikipambana, nilipambana mwenyewe peke yangu. Kwa tamani niwe fundi mzuri da, lakini nikagundua kwamba kupata jina da sio kitu ambacho ni chepesi. Nikafikiria njia ya kufanya moja kwa moja, ikabidi nimfuate mwalimu wangu wa somo ambaye ni mwalimu Peta. Nikamfuata nikamwambia, bwana mwalimu, nakuomba msaada wako, mimi niko moja mbili tatu, na ujua ufundi lakini sina jina hapa mjini, na sio tu sina jina, sina vifaa, sina chochote cha kuweza kuanzia kazi zangu za ufundi. Kwa hiyo baada ya kumwambia mwalimu vile, akaniambia vizuri kwa kuwa kujitambulisha kwangu, nitajitahidi, utaona jinsi ya kufanya hapa chuoni, utapata kazi. Kiujumla mwalimu Mwampeta alinipatia sana moyo, yani alinitia nguvu. Kwa hiyo nilipata mtu ambaye ni wa muhimu ambaye atanipatia nguvu ili vision yangu ipate kwenda mbele. Kwa hiyo akanipatia moyo, akanipatia na mifano baadhi ya watu kwamba namna gani ambavyo waliweza kupambana na elimu, wakapambana na kazi, wakaweza kufanikiwa wakiwa katika chuo. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivyo walivyonitia moyo, basi na mimi nikaona ndani mwangu kwamba ninaweza, kama wao waliweza, basi mimi nitakuwa na nini. Lakini pia hesabu hapo naposema naweza, sina kifaa hata kimoja chochote, sina kifaa chochote, na pesa za kununua vifaa vya ufundi bomba ni gharama, ni pesa kubwa. Kwa hiyo nikaanza kupiga hesabu, nianzaje sasa, nifanyaje ili niweze kuweza kumudu hii hali nilionayo kwa sasa na ufundi niweze kufanya. Kwa hiyo mwalimu Mwampeta nilikuwa nikimfuata mara kwa mara nipatie ushauri jinsi ya kuanza, sasa nipatie tu idea kama naweza na naomba unisaidie.
Yeye akaniambia nitakuwa nakupatia kazi hapa chuoni na kazi nyingine zikitokea basi nitakuwa na connect, lakini sikuwa na ile nguvu ya kustart mwenyewe peke yangu tena nikiwa mtaani, labda nje na kazi ya mwalimu Mwampeta, maana mwalimu Mwampeta kama sipanipatia kazi zamani sifanye kazi, kaona hapana. Kwa hiyo nilipata tena nimuombe ushauri, akasema sasa inabidi utafute njia ya kufahamika. Mimi nitakufahamisha kwa hapa chuoni, lakini na wewe huko nje pia tafuta njia ya kufahamika. Unaweza kutafuta mabango ukabandika mtaani ili uweze kufahamika, watu wachukue namba zako, jitambulishe kama ni fundi bomba, tengeneza posters. Basi nikaona hiyo ni wazo zuri. Basi nikatengeneza posters kama nilikuwa mwaka wa kwanza diploma, ni mwaka wa kwanza 2020, kijana ambaye ni mgeni da, kijana ambaye ni sijui watu wengi na kijana ambaye sijui vizuri chuo cha maji, lakini naanza kujihusisha na hizo kazi. Kwa hiyo basi nikatengeneza posters, nilitumia pesa tu ndogo kutengeneza poster kama shilingi 7,000 hivi ama 8,000. Kutengeneza poster karatasi, maana pia karatasi copy ni pesa ndogo, na poster yenyewe kuidesign kila kitu alinitengenezea rafiki yangu ambaye alikuwa na PC. Kwa alinitengenezea kuiprint, ndio basi nikaenda kuiprint na ikatoka tu vizuri. Kwa hiyo nilipotengeneza hiyo poster nikaandika jina Fundi Bomba, nikajiita Plumber Hames kipindi hicho. Plumber Helmes, yani jina la baba ambalo nilikuwa nikitumia. Basi nikaweka namba zangu za simu pale kwamba nafanya shughuli zote za maji safi, maji taka, maji baridi na maji moto. Kwa hiyo nikaanza kusambaza hizo posta zangu. Posta nikazisambaza maeneo mbalimbali ya huko Msewe, Ubungo, Kazunguka DOD. Sasa siku moja kitu cha kunifurahisha, cha kuchekesha, ingawa mimi hakikunifurahisha, ni kwamba nilikuwa sijui taratibu za chuo cha UD. Nikafika nabandika hizo karatasi zangu, ni mgeni, sielewi chochote. Nimezibandika karatasi kuanzia kule karibu na Gorani kule hadi hapa karibu na geti kubwa ile ya UD. Mlinzi akaniona, anasema wewe unakwenda kuchafua chuo chetu. Kwa nini unabandika hizo karatasi hapa chuoni? Nikamwambia samahani, nitaanza ufundi wangu. Hairuhusiwi. Rudi kazing'oa. Kwa hiyo ni nirudi kuanzia hapa getini hadi kule Gorani nazing'oa, nikawa nimechoka mchana kutwa, nikawa nabandika zile karatasi. Nikazing'oa karatasi zote afu nikarudia huko huko, hata darasani sikuenda siku ile. Kijuma nilijisikia vibaya. Lakini sema anyway ni changamoto ambayo nilipata. Na isitoshe bado nikaambiwa mwalimu Mwampeta kwamba bandika na hapa chuoni karatasi hiyo ya posta hapo kwenye notice board. Sasa nilipokuwa nikija kubandika ibidi niwasiliane na viongozi walioko madarakani, viongozi wa wanafunzi. Kuongea na kiongozi wa wanafunzi mmoja wapo alikuwa ananifahamu, nimesoma naye sekondari. Ananiambia mdogo wangu, amenitangulia mwaka wa masomo. Unakijua kichuo cha maji? Kichuo cha maji kigumu sana. Umeshaona umetoboa eh? Utapata masapu kama maji nakwambia. Hata unapata sapu, unapata muda sasa unataka kufanya kazi za ufundi. Huwezi toboa mdogo wangu. Kijuma alinikatisha tamaa na alinivunja sana moyo na nilijisikia vibaya. Hata nia yangu ya kutaka kubandika hiyo posta ilikufa, sikubandika. Basi nikaondoka nikarudi nyumbani, nikaendelea na kukaa sana subiri hata nipigiwe simu. Kukaa simu zikawa haziiti, simu zikawa haziiti, simu zikawa haziiti. Kwa sababu nategemea kwamba nikipigiwa simu nitaenda kuomba vifaa kwa mwalimu Mwampeta nikafanye kazi alafu then nitamrudishia vifaa. Lakini simu hazikuita. Lakini nakumbuka siku moja niliwahi kupigiwa tu simu, nikaitwa Gorani, nikafanya kazi ya ufundi, ilikuwa tu msumeno na spana. Ilikuwa tu ni kuziba leakage, nikafanya ile kazi moja ilivyoziba leakage na gharama yake pia ilikuwa kubwa sana sababu nilikuwa naanza. Basi yule jamaa akapenda kazi yangu, pia akaanza kuniita kuna kazi vingine vingine. Yule alikuwa ni mtu ambaye ana mwenye nyumba hiyo sehemu, akawa ni kijana mwenzangu pia. Kwa hiyo akaanza kunipatia pia na baadhi ya kazi zake, kwa hiyo ni fundi wake ambaye namsaidia kazi za ufundi, nafanya kazi zake za ufundi. Basi yani kihivyo, ingawa yeye haikuwa mara kwa mara sana, lakini kwa angalau naenda nafanya kazi 3,000, 5,000, 10,000 hivyo, nikawa nazifanya nazipata. Basi ile 5,000, 10,000 zile ambazo nikizipata, nikaanza kununua vifaa taratibu, ili nisiende mara kwa mara kumuomba mwalimu Mwampeta vifaa vyake. Nikanunua spana moja, baadaye nikaja nikanunua msumeno, baadaye nikaja nikanunua sijui dai. Yaani nilikuwa nanunua kifaa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kwa basi baada ya hapo nikawa na vifaa kadhaa vichache kiasi kwamba nikawa nahitaji support ya hata ndugu zangu hata wazazi wangu wanisupport kwa kiasi kidogo ili niweze kununua vifaa. Nilipomwambia babangu ile idea, babangu alicheka sana. Sasa wewe umeenda kusoma huko, usiende kujishughulisha mambo mengine, usio kafeli. Nikamwambia baba, mimi naweza nikaamudu yote mpaka nimeona hivi, maana yake nimeona naweza nikapambana. Naomba unisaidie. Basi baba alikuwa ni mbishi, lakini baadaye akanisaidia, akanitumia 30,000. 30,000 nikaenda kununua yote vifaa. Akanisaidia kuendelea kuwa na nguvu taratibu ya kujitegemea kiufundi. Basi baada ya muda nakumbuka mwalimu Mwampeta yeye ndiye mtu ambaye alianza kunitambulisha hapa chuoni. Kana nafanya kazi sasa za ufundi chuoni hapa. Nimefanya kazi nimeshikiana naye mara kwa vyoo vya walimu, natengeneza vyoo vya wanafunzi, naenda nafanya hiki, mara napatia, yani akawa anapatia hizo kazi hapa za hapa na pale. Hiyo kitu kwanza ikanizidi kuniboresha mimi kwenye ufundi. Alafu pia ikazidi kunitambulisha kwa baadhi ya walimu kwa mimi najua ufundi.
Nakumbuka kazi ya kwanza ambayo niliipata nikiwa hapa chuoni ambayo ilikuwa ni kubwa, ambayo ilinipatia jina sana, yani nilifanya kwa mwalimu hapa chuoni, na hiyo ndio ikanifanya niweze yani nipanuke zaidi kimaarifa na uwezo wangu wa kiufundi. Nienda kumfanyia Madam Jeni, Madam Grace, anaitwa Madam Grace, ni madam wa nini hapa? Grace Mfungi. Unajua Grace na Jeni ni ndugu wote akina Mfungi. Kwa hiyo na pia Jeni nienda kufanyia kazi. Basi Madam Grace nienda kufanyia kazi kwake. Basi nilienda aliniunganisha mwalimu wa PETA. Aliniunganisha mwalimu wa PETA, basi ile kazi alivyonipatia nyumbani kwake nikaiona nyumba yake yote, akaniambia vipi, kambi humu ndani, uweke maji moto, uweke maji baridi, uweke mfumo wa maji taka. Nikaona kweli kazi ilikuwa ni kazi kubwa. Hapo sasa nikasema sasa hapa na nionyeshe makucha yangu kwamba fundi na uwezo. Umeona? Kwa hiyo hapo sababu mwalimu wa PETA mwenyewe nilikuwa nafanya kazi za ufundi, lakini nilikuwa sijawahi kupata kazi kubwa ya kunifanya yeye aniamini kwa kiasi kikubwa. Kwa basi alivyonipatia hiyo kazi nikasema sasa hapa inabidi nionyeshe uwezo kwamba ninaweza. Basi nikaenda kuiona nyumba alinionyesha Madam Jane, tukaanza kununua vifaa na mume wake. Of course mume wake akawa anashangaa, kijana mdogo hivi kweli unawezaje kufanya hizo kazi? Yaani akawa anashangaa kwa sababu nilikuwa nikiongea kwenye simu akawa anajua naongea na bonge la mtu mzima. Mume wake akawa hajaniona. Madam ndo akawa ananijua. Akaniambia tena kununua vifaa na mume wangu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nakutana na mume wake akawa anajua anakutana na mtu mkubwa sana. Akaja kwa maana kati yake yeye akacheka akasema kweli wewe? Eh, ni mimi. Mwenzangu gani? Nikamwambia mwaka 2000. 2000? Eh, sasa wewe ni mwanangu kabisa, ni mwanangu si wangapi? Akasema ndio hivyo. Kwa unaweza ufundi? Nikamwambia ndio. Umeanza lini ufundi kwa sababu za ufundi? Nikamwambia nimeanza 2017. Kwa hiyo unaweza kabisa? Nikamwambia ndio naweza. Kumbuka kwamba huo mwaka ilikuwa ni mwaka 2021, tayari nimeshaanza, ni mwaka wa pili wa diploma. Nikamwambia ndio naweza. Akasema haya sawa. Kwenda kule Kariakoo, sasa nilikuwa nishaandikia orodha ya vifaa, tukanunua vifaa vyote vinavyohitajika na nikawa visimamia vifaa viwe vizuri, tukapeleka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake pale nikafanya maandalizi ya kazi kwa siku ya kwanza, kwa siku ya pili nikarudi pale nyumbani. Lakini kumbuka hapo kwa nilikuwa sina vifaa vya kutosha kuimudu ile kazi yote, ilibidi niazime tena vifaa kwa mwalimu Mapeta. Kwa nilivyoazima mwalimu Mapeta, ikabidi tena nitafute mtu mwingine ambaye tutaweza kusaidiana naye ile kazi. Jamaa akaja yeye na rafiki yake mwingine, walikuwa watu watatu. Wakawa nairatibu mimi ile kazi na tukaanza kuifanya. Ile kazi tulifanya siku mbili. Madam, ile kazi ya siku mbili ilikuwa kama 580,000 na kitu. 585,000 kitu kama hicho. Kwa hiyo ikawa kazi ya siku mbili tulikuwa 585,000. Na hiyo pesa ilikuwa yote management iko juu yangu na mimi naanza kuwalipa wale watu wale chini yangu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wamekuja kufanya kazi na mimi hawakuwa mafundi professional, lakini ndio nilikuwa ni fundi ambaye naelekeza. Ile kazi tulipia mifumo hiyo yote, maji moto, maji baridi, maji taka pia yote tulifanya kwa ndani ya siku mbili. Siku mbili hizo zote mbili. Kwa hiyo kufika siku ya pili jioni, maana tukafika siku ya kwanza asubuhi, tukafika jioni tukarudi nyumbani, kesho tena asubuhi, hadi jioni tukawa tumeshamaliza. Tulikuwa tunafanya kwa moyo kweli, na mimi niliwaahidi donge nono, kwa sababu kwa kawaida mafundi wanalipwa 15,000 20,000 tunawalipa wafanyakazi wetu. Lakini mimi hapa nikisema bwana, mimi nitakulipa 30,000 kwa siku. Watu wawili 30,000 30,000 na maana ni shilingi ngapi?
60 kwa 120,000.
120,000. Kwa hiyo 580,000 bado nakuwa sipo chini sana, kwa sababu nilikuwa mimi shida yangu kwamba nifanye watu kwamba wajisikie furaha wakiwa wanafanya kazi, afanye kazi kwa moyo, asiwe na shida yoyote ile. Kwa basi walifurahi kwa wanafanya kazi kwa moyo, yani nikisema kwamba fanya hivi anachimba na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ilifanyika vizuri na hamasisha, ilifanyika vizuri. Kwa basi baada ya kufanya kazi hiyo tukamaliza ile siku ya pili, nikakabidhi kazi. Kwa ujumla ile kazi ilikuwa ni bora, ni mimi nilisimamia kwamba nihakikishie kazi ni bora, Na mimi hiyo siku ndo nikaa nikatafakari katika hali ya kuendelea kuifanya kazi, nikamwambia madam, nikatunga ile sheria, nikasema bwana, mimi hapa kazi zangu ninazozifanya kana kwamba nishafanya kazi nyingi za namna hiyo.
Inakuletea kazi.
Nikamwambia ndani ya miezi 6 tangu nilivyofanyia hii kazi, ikileta usumbufu wote, leakage ama kitu chochote kikavuja, na kuja kutengeneza mimi maintenance bila kutoa gharama yoyote wewe mteja. Nikaweka hiyo guarantee kwa mteja aweze kuniamini kwamba nafanya kazi ambazo ni bora, nafanya kazi ambazo ni nzuri. Kwa basi nikampatia hiyo ahadi huyo madam, na kazi nikikabidhi vizuri, na kijuma aliipenda, ilikuwa kazi ambayo imeenda shule, yani kazi nzuri. Maji moto, maji baridi hapo vizuri, nimeseti mifumo yote, yani sikusahau kitu chochote mle ndani. Basi mwisho wa siku baada ya kufanya hayo yote ikachapiwa, mimi nikaondoka nikapata pesa yangu. Yule madam sasa akahamia kwenye nyumba, Madam Grace alihamia huko, ilikuwa ni Kibamba kule. Alihamia kule Delini. Amehamia, amefanya finishing zake zote, akahamia mle ndani.
Baada ya kuhamia mle ndani sasa ndo akaja mdogo wake siku moja na akaja akaiona ile kazi akaipenda. Mdogo wake siku anapokuja, mimi nilikuwa nimeenda kuinstall kitu kingine pale nyumbani. Kama nilikuwa nimeenda kuweka sink nadhani kama sio koki, maana alinifanya niwe fundi pale nyumbani, akanifanyia niwe fundi wake kabisa. Kwa hiyo aliponiona sababu yule wetu fanyia plumbing ndani. Kweli huyu wewe ndio. Madam yule, Madam Jane alishangaa sana sababu kwamba alikuwa kijana mdogo, kijana mdogo anaonekana anajua vitu vingi, professional. Sema kweli ndio aliyefanya kazi, nikasema ndio. Ah, sasa kijuma madam alishangaa. Sasa basi naomba utanipatia namba zake nitakuwa nawasiliana naye. Madam akanipeleka pia kwake, huyo Madam Jane. Nikawa namfanyia maintenance hapa nyumbani kwake na pia ufundi plumbing nyumbani kwake nilirudia kwa kwamba mfumo wake unavuja. Kwa hiyo nikarudia plumbing yote. Kumbuka ile 500,000 hiyo ambayo nilipata huko ilinisaidia nikanunua vifaa. Nadhani mimi investment yangu yote ilikuwa ni kupanua. Yaani sio kukaa pale, sio kukaa pale pale. Kwa hiyo nikipata pesa nanunua vifaa, nikipata pesa nanunua vifaa, nikipata pesa nazidi kutanua mipaka. Kwa hiyo ndio nilikuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo hapa nilipenda, kwa hiyo madam nilikuwa na grinder, mashine ya kukatia, nilikuwa na drill. Yaani hapa nishanunua baadhi ya vitu vingine. Na hiyo ni kazi kubwa ninazosimulia, lakini kumbuka kwamba nilikuwa napata kazi zingine vidogo dogo ambavyo vinanisaidia kununua baadhi ya vifaa vingine vidogo dogo pia. Kwa hiyo nikipata kazi kubwa nanunua vifaa vikubwa. Basi huyo madam kwake nikaenda nikamalizishia plumbing, hivyo mfumo ukakaa vizuri kwake, akanipenda pia, akazidi kunitangaza. Na bado nikaenda nje ya mkoa wa Kilimanjaro pia kazi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikazidi kupata kazi, nikaenda kufahamika hadi Masaki, wapi. Lakini kutokana na nini, nilikuwa nikifanya hii kazi, huyu anampatia taarifa huyu, huyu anampatia taarifa huyu. Na kule mtaani kwetu huwa nikiishi, nilikuwa naishi Makabe, Mbezi Makabe. Pia nilifanya kazi kanisani, watu wakawa wanaona kwamba namna gani nafanya kazi, wakawa wanapenda jinsi nafanya kazi vizuri. Hata kanisani pia nikapata connection ya watu wengine wanaopenda niwafanyie kazi kwao. Kwa hiyo ikazidi, jina langu likazidi kukua, kuwa kubwa. Kwa hiyo nikajikuta nafika sehemu ambazo sikuwahi kupanga kufika. Yaani sikuwahi kufikiria kama nitakuja kwenda Masaki nitaenda kufanya ufundi. Lakini nikajikuta nimefika Masaki, nimefanya kazi. Nikatoka hapo kuna watu wengine kazi kubwa. Hapo Sky City pia nimewahi kwenda tukafanya kazi. Yaani nyuma jina langu likazidi kukua hadi kukua kwa sababu ya nini? Ya kuzidi kutokata tamaa, kuzidi kujipa moyo, kupata nguvu zaidi kwenye kila kazi unayoifanya, kuzidi kuongeza. Yaani kila kazi unayoifanya natengeneza kitu kingine ambacho kitaweza kunisaidia kuweza kuwa bora zaidi katika ufundi. Kwa basi baada ya muda nikaona sasa kufanya kazi mwenyewe peke yangu na mimi kuwa tu naita vibarua fulani tu ambao nabadilisha, mara huyu unachukua unabadilisha, nachukua huyo, maana vijana wengine hawakuwa consistent. Kumpatia kufanya naye kazi hii hapa, pia si mara yupo kwingine, mara kwamba yuko busy nini, kwa hiyo nitengeneze timu ambayo kwamba inakuwa ina watu ambao ni wa kudumu, ambao mojawapo wa timu inakuwa akawepo Ima, akiwemo rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ameshamaliza pia diploma, akawepo kwenye hiyo timu, wakiwepo vijana wengine mtaani. Kwa hiyo na timu kama ya watu 10 hivi ambayo lengo lake ni kuja kufanya plumbing. Kwa hiyo mimi nikaita Oscar Plumbing Group kwa sababu tulikuwa bado hatujafungua ofisi yoyote sehemu yoyote. Kwa hiyo nikaita tu Oscar Plumbing Group. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya, kwa hiyo nikitaka kwenda kufanya plumbing sehemu yoyote ile, hata kama kazi ni ndogo, nienda nao ili tu na wenyewe wafanyaje, wajifunze. Kwa mfano hata brother Ima huyo jamaa wangu mwingine walijifunzia kazi kupitia kazi ambazo tunazifanya, wakajifunza kazi hadi akawa fundi na yeye mwenyewe. Ya, na yeye akawa fundi mzuri. Kwa hiyo nikaweza kuinua na watu wengine ambao walikuwa wako nyuma yangu. Kwa hadi baadaye nikafungua ofisi kule Makabe, Mbezi Makabe kule ndo nikapata ofisi yangu kule, nikawa nimeweka tu, yani sio ofisi ya kuisajili, lakini kwa ofisi ambayo kwamba tuna vifaa vya ufundi, kuna vifaa vya ufundi vyangu mimi hapa, na pia kuna vifaa vingine naviuza vya plumbing, fittings ndogo ndogo. Nikienda Kariakoo nachukua fittings za kutosha, naingiza mle ndani kwa taratibu. Ndio ipo hivyo hadi sasa hivi nina ofisi yangu tu kadogo, ambapo kuna mtu pia kule wa mtaani ambaye ananisaidia kusimamia, anauza vifaa, lakini pia akipata kazi anaenda kufanya, na mimi nikipata kazi namtuma aende akafanye. Kwa hiyo kiufupi inakwenda katika mtindo huo.
Sasa kwa ufupi naweza kusema cash flow yako imepanda. Yaani mzunguko wa fedha jinsi unavyokuwa unapanda.
Unazidi kupanda.
Basi ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kama ulivyomsikia Mr. Oscar alivyosimulia, hebu kwanza niuze swali dogo moja kwanza. Ulituambia ulivyokuja chuo cha maji ukaanza kutafuta nini cha kufanya ili uweze kujikimu kwa sababu hali ya uchumi ilikuwa haiko nzuri sana.
Ndio.
Hebu tuambie ulivyotoka nyumbani kuja hapa chuo cha maji, ulikuwa una skill yoyote ile ujuzi wowote ule ambao ulifanya uwe una uthubutu angalau wa kumwambia mwalimu Mwampeta, mwalimu, naweza nikafanya chochote, kwa sababu mtu anayetoka tu kule hawezi naweza nikafanya chochote.
Kwamba na
Je, ulikuwa na skill yoyote ile ambayo iliyokupa confidence ya kuomba kazi angalau ndogo?
ya ni kweli. Ya kusema aha. Kiuhalisia kwanza, kabla ya hapo nyuma, mimi hapa O level nimesoma shule ya ufundi, nimesoma shule ya Ifunda Tech. Nilipomaliza primary nikaenda hiyo shule ya ufundi. Kijua mimi sikuwa napenda, nilikuwa napenda niingie mambo ya civil engineering, lakini nilivyoenda kwenye hiyo category ilitokea kwamba tulikuwa tunachaguliwa, yani ujichaguliwe kwenda kwenye fani fulani, kwa tunachaguliwa. Mimi nikachaguliwa plumbing nikiwa form 2. Kwa tangu nikiwa form 2 nilikuwa nasoma somo la plumbing. Sasa tulipokuwa pale chuoni shuleni pale plumbing tulikuwa tunasoma sana darasani O level kuliko practical. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanaomaliza pale shuleni utakuta wanakuwa vizuri kwenye theory kuliko practical. Lakini ile shule ilikuwa ina chance ama ilikuwa na nafasi ya watu wa VETA. Yaani kile shule ilikuwa ni kile kituo cha VETA ambapo asubuhi tulikuwa tunasoma sisi watu wa O level na advance ambayo ilikuwepo, lakini mchana mida ya saa 9 wanaingia watu wa VETA wanasoma hadi saa 12 madarasa yao ya VETA. Sasa na wenyewe watu wa VETA ni watu ambao wako vizuri sana kwenye ufundi in term of practical. Ni watu ambao wana practice sana ufundi na kuwa bora zaidi. Kwa mimi baada ya kuwekwa hiyo form 2 sikupenda sana ufundi wa plumbing, lakini nilivyozidi kwenda mbele mbele nikaona ufundi ni mzuri, nikaupenda, nikaadapt hadi mwalimu akawa ananipenda, akanipatia kazi hapa na pale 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 shuleni. Lakini hiyo VETA sasa kitu kilicho kutokea kwamba walitoa nafasi kwamba yeyote ambaye anataka kujiunga na VETA atasoma free, atatoa tu pesa ya mtihani wa mwisho. Maana masomo yake yatakuwa free. Kumbuka VETA kipindi hicho alikuwa analipa ada kama 300,000 hivi ama 400,000. Kwa hiyo nilivyoona hiyo chance ya kusoma free kwa mtu ambaye anasoma huku, na mimi kumbuka kwamba wanatoa hiyo nafasi, wanasema mnaweza mkaunganisha, mtatolewa kwenye majukumu mengine ya shuleni kama si kufanya usafi, kwa sababu nyinyi tunajua mnakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo mimi nikaanza kusoma VETA pale shuleni. Kwa hiyo nikawa nikitoka darasani saa 8:40, naenda jikoni nachukua chakula, nikishachukua chakula narudi darasani VETA. Na pia kipindi kuanzia saa 9 hadi saa 12 za jioni. Of course ilikuwa ni kazi yenye kuchosha, sababu pia masomo yaliongezeka, yalikuwa mengi, lakini nilikuwa naona na uwezo wa kuyamudu. Wenzangu wanafunga, mimi tokea bado nipo shuleni nabaki, nilikuwa naruhusiwa kukaa kuendelea kwa hostel zile mabwenini kule. Kwa hiyo wenzangu wanafunga, mimi nabaki mabwenini naendelea kusoma VETA hadi VETA itakapofunga. Utakuta VETA walikuwa wanatoa muda ule wa kwenda kufanya VETA, kwanza kulikuwa na practical nyingi mle mle tukiwa pale shuleni. Nje ya practical nyingi, na bado walikuwa wanatoa muda wa field, bado mkafanye field mkiwa VETA. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka pale VETA, nikienda likizo sasa, sasa maana likizo za VETA na O level zilikuwa zina
Nikukatishe kidogo ndugu Oscar.
ndio
Umesema umesoma shule ya sekondari, ni shule gani ulisoma?
ufundi Ifunda Tech, ndio,
Okay, Ifunda Technical. Ndugu Oscar amesema alikuwa anasoma Ifunda Technical. Ilikuwa ni shule ya ufundi.
yeah,
Alipofika form 2 ikatokea aingie kwenye option ya plumbing.
ndio,
Kwa hiyo pale ndipo alipojifunza plumbing na akaendelea na mpaka alivyomaliza sekondari akawa tayari ni ana ufundi.
ndio,
Sasa kwa hiyo ulivyokuja hapa chuo cha maji, ina maana ulikuwa una elimu fulani, I mean, ulikuwa una skills,
ndio, ndio,
ulikuwa una ujuzi kichwani wa ufundi wa plumbing.
yeah, wa plumbing,
Ndio maana ukawa una ujasiri wa kufanya nini, wa kuomba kazi sehemu yoyote ile.
yeah, ndio,
Sasa nataka nikuulize, endapo mwanafunzi amesoma shule ya sekondari ambayo haina mafunzo ya ufundi, unaweza ukamshauri nini?
yeah, ya ufundi, ndio,
Je, anaweza ajiattach kwa hizi kazi za mtaani na akapata hiyo, nasema mfano, anaweza akajifunza utundu wa kujua kazi za ufundi au afanyeje?
ndio,
Wewe bahati nzuri
ndio, kusoma shule za ufundi, yeah,
ulibahatika kusoma shule ya sekondari, kwa mpaka sasa hivi uko vizuri na unaendelea vizuri.
yeah,
Unasemaje kwa wanafunzi ambao hawasomi shule za ufundi?
za ufundi.
Yeah.
Kiuhalisia mtu yeyote akihitaji kujifunza chochote, akiweka nia ya kweli ya kutaka kujifunza, anaweza akajifunza kile kitu ambacho anakitaka. Inatarajia kwamba mtu mwenyewe ana tamaa kiasi gani ya kujua kile kitu ambacho anataka kujua.
Hakuna mtu aliyezaliwa anajua vitu. Kila mtu anajifunza katika hatua. Kwa mfano mtu amefika chuoni, hana idea ama hana ujuzi wa ufundi, lakini anatamani kuwa fundi. Akihitaji kujifunza ufundi, anaweza kujifunza ufundi kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaojua ufundi hapa chuoni, anaweza akawatafuta akaambatana nao, kama akihitaji wataweza kumfundisha. Lakini watu wengine yeah,
Yeah. Lakini pia nilichojifunza, kuna huyo uliyemzungumzia Emmanuel na watu wengine, inavyoonekana hao hawakusoma ufundi, lakini kupitia kujiunganisha na wewe, kwa hiyo sasa hivi mafundi.
ndio ima hajasoma ufundi, hakusoma shule za ufundi, ndio wakaweza mafundi tena wazuri.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu kijana, hata kama hauna background, hauna historia ya kusoma shule za ufundi za sekondari, unaweza pia ukapata watu ambao wataweza kukusaidia kukupa skills za kiufundi na ukapata pesa. Kama nilivyosema kwenye madarasa ya awali, kuna watu ambao wanaweza kukupa mwongozo. Hebu changamkia kujiattach, kujiungamanisha na watu wale ambao wana ujuzi fulani ili wakuelimishe. Lakini pia nilichojifunza kwa huyu kijana, ameweza kutumia fursa vizuri kwenye somo la ujasiriamali. Kuna kitu kinachoitwa fursa ya opportunity. Kwa hiyo opportunity unaweza ukaipata pale ambapo wewe mwenyewe umeweza kwanza umethubutu na pia unayo bidii. Kwa hiyo hapa Oscar alikuwa na ule uthubutu. Fikiria kaenda kufanya kazi sehemu ambayo alipata kazi kubwa, lakini akawa na confidence, akawa na uthubutu kwenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo pia uthubutu. Kwa hiyo unavyothubutu, ukiwa na juhudi, ukiwa na skills, unaweza kupata fursa ya kupata kazi kubwa, na kazi moja pia ikazaa kazi nyingine. Lakini pia nilichojifunza kingine, sisi wazazi au walimu, Mr. Oscar amemzungumzia sana Mwalimu Mwampeta kuwa amemshika mkono hadi kufikia hii hatua. Hebu tupe wito wote ule kwa wazazi au walimu wengine kuhusu kuwashika mkono vijana kama alivyoshika mkono Mwalimu Mwampeta.
Yeah, ni kweli kuhusu, maana kati ya vitu ambavyo huwa vinamtia sana moyo mtu ni akikutana na mtu sahihi kwa kumpatia mawazo sahihi alionayo, na yeye mawazo yakasaidia kusukumwa kwenda mbele. Unajua mtu anaweza kaa na wazo, ndio
Sasa ngoja hapo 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 hapo, hebu tuambie namna gani unaweza ukajua kuwa huyu ni mtu sahihi? Hebu tuambie hapo, ulifahamuje kama Mwalimu Mwampeta atakuwa ni mtu sahihi kwako?
lazima uangalie kwamba niliona moja kwa moja kwamba ni mtu sahihi kwa sababu ya yeye anahusika na mambo ya plumbing, anafundisha somo la plumbing na ni mtu ambaye naambia amefundisha kwenye hiki chuo kwa muda mrefu, kwa hiyo atakuwa na njia za ufundi za hiki chuo.
Aha. Kwa hiyo ili kupata mentor, angalia wewe mawazo yako yako wapi. Kwa hiyo kwanza lazima uwe una wazo, alafu pia lazima uwe una ujuzi fulani. Hapo ndipo mtakapokutana wewe na huyo mentor. Lakini pia hata kama hauna wazo, hata kama hauna ujuzi, kupitia mazungumzo na marafiki, ndugu, jamaa, pia unaweza kupata wazo kijana. Kitu kingine ambacho nilichojifunza kwa Oscar, amepitia kwenye safari ngumu sana na ni safari ndefu. Kwa mujibu wa maelezo yake amesema hii safari kaanza tangia mwaka 2020 na sasa hivi ni mwaka 2025, ni takriban miaka 6. Miaka 6 yote amekuwa akipambana milima mabonde, milima mabonde, hatimaye kafika hapa. Kwa hiyo kumbe mjasiriamali inabidi awe na roho ya uvumilivu, kuvumilia jua, mvua ya hii safari ya ujasiriamali.
Yeah.
Kama alivyosema tangia mwanzoni, alikuwa anaomba kazi, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa hajiamini kama je, kweli jiji hili kweli naweza nikapata kazi. Lakini sasa hivi ni fundi anayeaminika sehemu mbalimbali mpaka Masaki, na sasa hivi pia anaishi Arusha pia, hata Arusha pia anapata kazi. Lakini pointi ambayo nataka kusema, uvumilivu. Biashara haitaki lele mama. Uvumilivu, unakomaa. Kuna hapa kati kuna changamoto nyingi sana, lakini komaa na pia Hebu pata right person ambaye atakuongoza, mtu sahihi atakaye kuongoza, ili ukiwa una changamoto basi unakwenda unamsimulia changamoto yako, basi anakuongoza na pia anakutia moyo. Amesema pia kuna kutiwa moyo, kwa sababu unaweza ukaanguka ukakata tamaa, kama alivyokuwa anabandika zile nani hii posta zake maeneo fulani pale, akawa ameambiwa toa kabisa hapa, toa kabisa hapa, hairuhusiwi. Sasa hapo kama mwingine nafikiri hata hiyo kazi asingetamani tena, na hata pengine amekaa muda mrefu bila kupata kazi, pia angelikata tamaa.
Yeah, kweli.
Lakini mjasiriamali, ili uwe mjasiriamali mkubwa, lazima uwe na moyo mkuu, moyo wa uvumilivu, ili uweze kufikia hatima yako. Kwa kuhitimisha, Mr.
Ndio.
Oscar, sasa hivi wewe ni mzoefu na hata mimi Oscar amesha nifanyia kazi, kwa hiyo nafahamu kazi yake nzuri tu.
Yeah.
Hebu toa ushauri kwa vijana wanaosema, nimefanya interview kwa vijana wengi sana na wauliza sababu mimi nachokiamini na nachokipenda kijana, whether umepata ajira baada ya kumaliza shule, chuo au haujapata, lakini maisha lazima yaendelee.
Ndio. Ndio.
Mwingine utakuta kabisa kamaliza chuo, lakini anasema siwezi kuoa, siwezi kufanya nini, nakaa nyumbani, sina kazi. Hapana. Hebu leo hii Oscar atupe ushauri hasa kwa wale vijana ambao wanamaliza chuo wanasema sina mtaji, sina idea, nifanyeje? Karibu.
Kwanza, cha kwanza katika maisha ya kujitafuta ya kijana, naweza kutambua kwamba mtaji wa kwanza ni nguvu zako mwenyewe. Ukishakuwa tu na nguvu na afya njema, unajua ni mtaji mmoja mkubwa sana wewe kufanya kitu na kikakuingizia pesa. Na ukiwa unafanya kazi ya kutaka kufanya, unapotaka kufanya kazi ili uweze kuingiza pesa, sio lazima utaki kung'ang'ania kitu ambacho umekisomea kama profession yako. Unaweza ukaamua kuchepusha njia ukaenda sehemu nyingine ambayo unaona kwamba inakupatia manufaa. Lakini cha msingi ni nini? Ni kuangalia fursa zilizopo katika jamii husika. Unaangalia kwamba hawa watu wana tatizo gani. Ukishagundua tatizo lililopo katika jamii yako, unachukua hatua ili kuweza kulikidhi lile tatizo. Na usitaki kuchukua hatua kubwa sana, kwa sababu kwamba unaweza ukawa unajiona kwamba kweli naweza kuwafikia watu wengi kiasi hiki ama naweza nikahudumia watu wengi kiasi hiki. Fanya kutokana na uwezo wako ulionao. Kwa mfano hata mimi kwenye swala yangu ya ufundi ninapoanza, nilikuwa nafikiria kwamba kweli nitaweza kufanya kazi kubwa, lakini nilianza kutafakari kwamba hata kama sina vifaa, hata kama sina jina kubwa, lakini nilianza kwa nyenzo ndogo nilizonazo hadi kupiga hatua kubwa, baadaye nikaja kuwa kufanya kazi kubwa sana ambazo ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo inahitaji kwamba usije ukakidharau kidogo chako ulichonacho na kuona kwamba hakina manufaa yoyote. 10,000 nao ni pesa ya kuweza kununua hata msumeno kama mtu wa ufundi. Na hata msumeno tu nakaa nao ndani. Kwamba hata ikitokea bomba la watu imepasuka, unaenda kukata msumeno unakuunganisha na coupling, unaunganisha kwa mikono. Yaani kwa hiyo usio kidharau kitu chochote ambacho unachokipata, usio kudharau rasilimali yoyote ulionao mkononi kwa ajili ya kuweza kupata kipato. Unaangalia fursa na usidharau chochote ulichonacho.
Na unasemaje kuhusu wale vijana wanaochagua kazi? Amemaliza engineering, amemaliza kozi yoyote ile, anasema kozi hii nilisha interview mvana fulani, kijana fulani yuko mwaka wa 3 hivi.
Ndio. Yeah. Yeah.
Nikamuuliza, kijana, ukishamalizia chuo mfano bado haujapata kazi, ukikuta watu wanajenga, unaweza kwenda ukaomba kibarua ukasogeza tofali au ukatenga. Akasema madam, siwezi kufanya kazi ya kusogeza tofali wala kubeba zege.
Tofali.
Hebu tuambie kitu kwa hilo.
Kiuhalisia, mtu yeyote ambaye anadharau kazi yoyote ile ambayo inaweza ikamuingizia kipato ama ambayo wengine wanamuingizia kipato, ni dalili mojawapo ya mtu hajitambui na uelewi ukweli wa maisha jinsi ulivyo. Watu wengi sana ambao ni wafanyabiashara wakubwa duniani, sio kwamba wamevisomea vile vitu ambavyo wanavifanya, ni tofauti kabisa wanavyovisomea, lakini waliangalia fursa na kuamua kuzichukua hizo fursa na kuweza kutengeneza pesa na kutengeneza mafanikio yao makubwa. Kwa hiyo mtu yeyote asidharau kazi yoyote ile. Cha msingi tunachokitafuta kwenye maisha sio kwamba ni ile kitu ambacho tumekisomea ndio tupatie pesa. Tunachokitafuta ni pesa. Kwa hiyo ukiona njia yoyote ile ya kupata pesa ipo mbele yako, Usidharau kazi yoyote, kwa sababu kazi yoyote inaweza kuingiza pesa, kazi yoyote inamlisha mtu, kazi yoyote hiyo ambayo unaidharau wewe, kuna watu wengine wanalala, kuna watu wengine wanaishi pale. Lakini pia tutambue kwamba kwenye ulimwengu wetu wa sasa ni ulimwengu wa mitandao, ni ulimwengu wa teknolojia. Ni vizuri ukiwa kama kijana, lazima uangalie, utumie mitandao vizuri. Ingia mtandaoni, ujifunze fursa mpya za biashara katika maeneo tofauti hapa nchini. Unaweza kuamini kwamba kuna baadhi ya maeneo kwamba wewe upo Iringa ama upo hapa Dar. Wewe upo Dar, labda baadhi ya vitu fulani huoni fursa za kilimo uzione kwa sababu unaona hamna mashamba, lakini na kijijini kukodi mashamba ni 30,000, mbegu ni shilingi 20,000. Unanunua mbegu na kodi ya shamba 30,000, unanunua mbegu 20,000, ukapanda mle ndani, ukasubiri. Ukasubiri kama ukipata nguvu ya kupalilia, unafanya kazi vizuri na mwisho wa siku mavuno yake unajua unapata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba usurvey. Na kusurvey sio lazima utembee ufike sehemu husika. Mitandao sasa hivi ya kijamii na vitu vingi na rahisisha vitu vingi. Mtu anasoma kwa njia ya mitandao ya kijamii na kuweza kuona fursa kwa eneo husika na kufanya kazi.
Sawa, nafikiri wamesha kuelewa. Mmeona alivyosema, amesema vijana msichague kazi, msichague kazi, mradi kazi halali. Kama ni kusukuma, ni kusukuma tofali, kama ni kufanya nini, mradi upate riziki yako. Utakuta mtu anamaliza chuo afu anarudi kwa baba na mama, hiyo haifai kabisa. Kijana, jiongeze, tumia fursa ya kuja chuo. Amesema pia unaweza ukamaliza chuo na ukatumia ile elimu yako kupata ikawa ni ujuzi wa kukuingizia fedha, lakini pia fanya research, fanya utafiti, nini mahitaji ya jamii, nini mahitaji ili uweze kukidhi na kujipatia kipato. Lakini pia usisubiri mtaji mkubwa, angalia ulichokuwa nacho uweze kuanza biashara, uweze kuanza activity ambayo itakupa wewe kipato. Okay, nafikiri tutakuwa tumefikia mwisho, ila sasa ndugu Oscar, naomba nipe fursa sasa ya kuelezea shughuli anazofanya ili pia uweze kumtafuta aje kukufanyia plumbing nyumbani kwako, yani kuweka nani hii connection ya maji taka na maji safi nzuri kabisa. Atuambie anapatikana wapi, ya hivyo. Karibu sana Bwana Oscar.
Asante. Kwa sasa nipo Dar es Salaam, ingawa mara nyingine huwa nasafiri naenda mkoani, lakini hata nikiwepo hapa Dar naweza nikazifanya.
Unapatikana wapi na simu namba yako?
Ya kwa sasa hivi
Na uko tayari kwa kazi zipi na kazi zipi?
kwa sasa hivi nipo Ubungo, lakini pia nipo Mbezi, kwa kuna ofisi yangu kule Mbezi Makabe pia ipo huko, na pia nipo Kilimanjaro vile vile. Kwa hiyo kote huko nipo, mtu yote akiwa na shida yoyote ya ufundi naweza nikafika, pia sehemu yoyote hapa nchini naweza nikafika kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa mawasiliano napatikana kwa namba 06 22 453 443, 06 22 453 443.
Taja pole pole tu.
Kwa hiyo ndio namba yangu ya simu, ukinipigia muda wote ule napokea simu na kusikiliza shida yako.
Asante sana ndugu Oscar. Naitwa Madam Nyamizi Kazungu, ni mwalimu wa ujasiriamali na pia ni mwalimu hapa chuo cha maji, na huyu ni mwanafunzi wangu pia hapa hapa chuo cha maji, lakini pia ni amefanyia kazi yake ni nzuri sana. Kwa hiyo mpe kazi, kazi yake ni nzuri na hautajuta. Karibu tena.
Asante.
Asante sana.